Godbless Lema ameijibu hiyo taarifa hapo ambayo inaonekana kama imetokea Jambo TV. Imeandikwa Lema akamatwa mpakani Manyovu Kigoma akitoroka nchini leo. Sasa yeye ameichukua hiyo post ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu ameandika kaweka kwanza emoji anacheka. Ameandika sijachukizwa sana na hii propaganda, maana wife kanitumia huku akicheka sana. Kwa hiyo angalau imeleta cheko tu kwa Nei. Na aka kapicha kalivyokaa utafikiri niko kona za Manyovu kabisa. Nani anawafundishaga ujinga lakini kwa maana mna kipaji kikubwa sana cha ufara. Kaandika hivyo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ngoja nione comment hapa, naona emoji za kucheka ni nyingi. Mwingine ameandika walituambia tuhamie Burundi, kwa hiyo tukienda wanatangaza. Mtu mwingine ameandika rais wangu. Mtu mwingine ameandika hapo mwisho ungemaliza kama Mheshimiwa Sugu ingenoga sana. Mtu mwingine ameandika hii ndio ile TV inafaa kujumuishwa na Tundu Lissu kwenye kesi yake. Mtu mwingine ameandika afadhali kukutana na okay sawa. Mtu mwingine ameandika jambo njoeni hapa tuzungumze. Mtu mwingine ameandika wao kumbe upo hewani homeboy pamoja. Mtu mwingine ameandika uwe makini, inawezekana ni mkakati mbovu wa kukutendea hiana kwa kuwa watu watajua upo Kigoma kituoni huku wana okay sawa. Mtu mwingine ameandika ila hii nchi da. Mtu mwingine ameandika hii ya leo kali sana. Mtu mwingine ameandika nimekumbuka. Okay, mtu mwingine ameandika hii channel ndio inamsumbua Tundu Lissu kimsingi. Nikiangalia pale hii habari kwenye Jambo TV sijaiona. Nimejitahidi sana kuangalia sijaiona. Nafikiri watatoa tamko. Mtu mwingine ameandika mwambie mama okay sawa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hiyo taarifa ambayo inasemekana Godbless Lema ametoroka Manyoni. Kwa hiyo Godbless Lema ameijibu kupitia Instagram. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.